Bunge limeendelea kupitisha bajeti bungeni jijini Dodoma, ambapo Wizara ya Mifugo na Uvuvi tayari imepitishwa bajeti yake, lakini pia Wizara ya Viwanda na Biashara nayo bajeti yake imepitishwa. Wakati hayo yakiendelea, hapa jijini Dar es Salaam katika kata ya Buyuni, eneo la Zavala katika shina namba 5 linalokadiriwa kuwa na wakazi wasiopungua 280. Yapo mambo matatu yanalalamikiwa hapa: watu kuuawa, watoto kuonewa, lakini pia mifugo kuibiwa. Hivi karibuni kijana asiyepungua miaka 17 ameuawa. Daily News Digital imealikwa hapa kuwasikiliza yale ambayo yanawasibu. Fuatana nasi ili uweze kujifunza au kusikia ni yapi hasa yanawakumba wakazi wa eneo hili. Fuatana nasi.
Kuna wezi walikuja nyumbani kwangu, wakaja wakavunja banda, wakatoa ng'ombe. Baada ya kutoa ng'ombe, mimi bahati nzuri nilikuwa macho sijalala. Nikafukuzana na wale wezi, nikabahatika kuwatoa yule mfugo. Baada ya kutoka ilikuwa ni mida ya saa 7:27. Tulipotoa ndani ya dakika kama nusu saa, tulipowarudisha wale ng'ombe banda, wakaingia kwa jirani yangu ambayo ni mfugaji mwenzangu. Na yule mfugaji mwenzangu yule ndo akabahatika wao kuondoka na ng'ombe wao, wakaenda kuwachinja. Na walipotoka tena kwa mji wa pili, wakasogea mji wa pili wa mwingine, ndo kwenda kukuta ng'ombe mwingine, wakaenda wakamchinja, wakakuta kuna kuwepo na watoto. Na kwa hiyo hii adha sio kuwa ni leo. Hii adha sasa sisi kwa sababu huku kwetu Zavala ishakuwa ni matukio ya kawaida, na kila siku huwa mifugo yetu tunaibiwa na tunashindwa. Sasa lalamiko letu ili kwa sababu serikali ipo na serikali hii tunahitaji kuwa ndo msaada wetu wa Tanzania hawa au wa Tanzania tunaoishi Zavala. Tunahitaji kwa sababu ili serikali ijue na rais wetu ajue kuwa Zavala sio tukio hilo tu, na kuna matukio kila siku yanayotokea kwa ajili ya watu wanachinjwa na watu wanauawa, na taarifa kila siku tunatoa, serikali inajua, wenyekiti wa serikali za mitaa wanajua, na vituo vya polisi wanajua. Sasa hatujui sisi hatima yetu kuwa maisha yetu, kwa sababu maisha yetu tunaendesha kupitia hii mifugo.
Ni Amos Jackson, mfugaji katika eneo hili la Zavala. Mtazamaji, taifa lina sera, lina ilani ya chama kinachoongoza na lina mipango inayopitishwa na Bunge. Tukiangazia juu ya bajeti ya mifugo na uvuvi, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 295 ikiwa ni makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo kati ya fedha hizo shilingi bilioni 112 ni kwa ajili ya sekta ya mifugo.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo ilitoa mikopo ya shilingi bilioni 17.5 kwenye sekta za mifugo na uvuvi. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 13 zilitolewa kwa wazalishaji katika sekta ya mifugo na shilingi bilioni 3.35 zilitolewa kwenye sekta ya uvuvi. Naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana mkurugenzi kaka yangu ndugu Nyabundege ambaye yuko pale jukwani, aendelee kuongoza jambo hili tuweze kuweka heshima kwa wafugaji na wavuvi wa taifa hili. Wizara inaomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa jumla ya shilingi bilioni 295 920 933. Kati ya fedha hizo jumla ya bilioni 112 46 milioni 777,000 ni kwa ajili ya mifugo.
Hii yote ni katika kutekeleza sera ya taifa ya mifugo ya mwaka 2006 inayoelekeza kufanya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa malengo ya wizara pamoja na miradi ya mifugo katika kufikia malengo ya taifa kwa kufanikisha uzalishaji, utunzaji na uuzaji madhubuti wa mazao yatokanayo na mifugo ambayo imekuwa ikiongezeka kila uchao, ambapo mpaka takwimu za mwaka 2022 zinaeleza kuwa Tanzania ina idadi ya ng'ombe milioni 36.6. Sera ambayo inaenda sambamba na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ya kuendelea kuimarisha ufugaji wa kisasa na kuchakata, kusafirisha bidhaa za mifugo kwa ajili ya mahitaji ya ndani ikiwemo ya lishe bora na usafirishaji nje ya nchi. Baada ya kuyasikia hayo, sasa nazungumza na Nasoro Mohamed ambaye ni mfugaji aliyeibiwa ng'ombe baada ya wezi hao kushindwa kuiba kwa Jackson.
Ile usiku nimerudi kazini, so mimi nafanya kazi Gongo la Mboto hapa. Usiku wake nimerudi kama saa 4. Niliporudi saa 4 nikaangalia ng'ombe wangu yupo, sasa nina ng'ombe mmoja tu. Wale wawili niliwauza nikanunua mmoja. Yule ng'ombe kawaida yangu mimi nikirudi usiku huwa namchukulia pumba nampa namwekea pale anakula. Baadaye napumzika kidogo, natoka tena naangalia. Kama mida saa 7 mimi niko nje namwangalia ng'ombe yupo. Nimekaa alfajiri yake nimetoka nimeenda msikitini, kurudi sikumwangalia yule ng'ombe. Yaani nilipoenda msikitini nikaja nikamwona ng'ombe hayupo. Nimekaa kutafuta tafuta pale, nikampa taarifa mwenyekiti wangu, nikamwambia bwana ng'ombe wangu kaibiwa. Akaniambia kaibiwa, nikamwambia ndio kaibiwa. Akaniambia jana usiku wa jana kuna jirani yetu ambaye ni Amosi walienda kwake. Bahati nzuri au mbaya wakatumuliwa na mbwa. Nikamwambia Amosi, lakini mimi sikupata taarifa zile, sikupigiwa simu. Nilipoenda pale nikamfuata Amosi jirani yangu, akaniambia kweli ng'ombe wameibiwa, ng'ombe wangu alikuwa ashachukuliwa, kafunguliwa, kafungwa hapa kwenye mkorosho. Tukaenda pale tukaangalia angalia, baadaye taarifa tukapiga taarifa na jirani yetu mwingine, akasema na ng'ombe wangu vile vile yuko kachukuliwa. Tukatoka pale kwa Amosi tukaenda kule kwa jirani. Kufika kule tukapigia simu, akasema njoni huku. Tukaenda maeneo ya shule hivi, tukaambiwa ng'ombe ameonekana ameshachinjwa. Kweli tumefika pale tukaona ng'ombe ameshachinjwa, tukaangalia ngozi, hamna ngozi, kuna vichwa na miguu na mautumbo tu alobakia.
Nasoro Abdalla ni mwenyekiti wa wafugaji, anaeleza namna wamekuwa wakipambana na adha hiyo.
Hata usiku wa jana kuamkia leo walikuja kwangu, lakini wakakuta watu wako macho wakakimbia. Kwa hiyo hili ni zoezi ambalo linaendelea siku zote, na tunajaribu kupeana taarifa, na tunapoona tokeo tunapeana taarifa. Umeona? Kwa hiyo kikubwa zaidi sisi ni kwamba tunaiomba serikali ingilie kati katika masuala haya. Ni serikali tunaomba isikie kilio chetu, kwa sababu sisi hii ndio ajira yetu. Ng'ombe takriban kwa siku anaweza kutoa lita 10. Lita 10 ukiuza unaweza kupata shilingi 2000. Umeona? Kwa hiyo ina maana kila lita moja unaweza kupata 2000. Ina maana lita 10 unapata shilingi 20,000. Kwa ng'ombe mmoja unapata 20,000. Kwa hiyo ina maana ukiwa na ng'ombe watano tayari ushapata laki. Umeona? Kwa hiyo unakuendeleza katika maisha yako. Umeona? Kwa hiyo na ng'ombe mmoja, ng'ombe ukikuta ng'ombe alikuwa ni mzuri kabisa anafikia thamani mpaka milioni 3. Umeona? Kwa hiyo na ng'ombe wa maziwa ukimweka uzuri kila mwaka anazaa.
Lakini nyama hii inapelekwa wapi baada ya kuchinjwa?
Mara nyingi sana ng'ombe zetu zinavoibwa wanaenda kuuzia katika mabucha. Kuna safari moja walivyoiba ng'ombe tulivyowakamata, tulienda mpaka kwenye bucha Magomeni kule, tukakuta nyama yetu ya ng'ombe ndo wanauza, na wao ndo walitupeleka kwamba wanauza ng'ombe. Mpaka bei walituambia, wakasema na ng'ombe sijui kila ng'ombe ukipeleka pale wanauza 300,000. Umeona? Kwa hiyo haya mabucha ningeiomba serikali kwanza ichunguze sana na waeke sheria kali za kwenye mabucha, mtu anayekamatwa kwamba nyama ile haina muhuri. Umeona? Waeke sheria kali kwa sababu wao wenye mabucha ndio wanaochangia kuathirika kwetu sisi. Ingekuwa wezi hawana pa kuuzia, wangekuwa hawaibi.
Vipi kuhusu ulinzi shirikishi? Mjumbe wa eneo hili anatoa maelezo.
Hayo matatizo kusema kweli katika maeneo letu au eneo langu yapo. Na haya mambo huko siku za nyuma yalikuwa yanafanyika hapa katikati, baadaye yakawa yamesimama. Lakini sasa hivi tena yanaanza kurudi. Kwa hiyo tukaweka mkutano shuleni, kweli maafisa polisi alifika, hata polisi tukata yetu na alifika, tukaamua tuanze ulinzi shirikishi. Kweli katika mashine sisi katika serikali yetu ya mtaa tuna mashine 9. Kwa maana kutoka huko mpaka hapa nipo mimi namba 5, huko afu naendelea tena mbele. Tukaanzisha kweli ulinzi shirikishi. Kweli tukaanzisha ulinzi shirikishi, tukawa tunaendelea vizuri na kweli yale mambo yalikuwa yamekatika kabisa, yameisha. Lakini sasa baadaye kuna baadhi ya wananchi ambao wanaturudisha nyuma. Tulipanga bwana kila kaya 3,000 au 5,000 kwa mwezi, yule ambaye asiotoka, kwa sababu tuchagua vijana kama 25. Katika shina langu kwa mfano mimi nilichagua vijana 25 wa kuweza kulinda ulinzi shirikishi. Tukawa tumeenda hivyo hivyo, baadaye tena baadhi ya wananchi wakawa wanashindwa kutoa ile hela.
Unakwenda anakuambia mimi hela sina. Mwisho wa mwezi ukishafika. Je, wale tunaoambia kwamba tulinde itakuwa vipi? Tumeendelea hivyo mpaka ikafikia mimi mwenyewe nafsi yangu, labda nikwambie bwana mwandishi. Mimi nina baadhi ya ubaya mpaka leo. Kwanza hata maisha yangu wakati fulani kidogo kulikuwa na wasiwasi, maana nilishaambiwa kabisa kwamba usilinge bwana, sisi wakulungwa huku. Tutaona wangapi wameondoka. Na kisa baada ya wale kutolipa hela ya ushirikishi. Sasa tuwakamate, tuwape kwenye vyombo vya sheria. Ikawa nongwa lile jambo.
Wakulungwa nini?
Wazao wenyewe wanajiita na maana. Umeona hicho kitu eh? Basi kwa hizo taarifa sisi tukafikisha kwa polisi kata, tukafikisha kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Na kweli baadhi ya wale watu ambao walikuwa wanataka kuelezea wakaitwa, wakaekwa kikao, wakaambiwa wajionye. Lakini mambo yakawa ni vile vile. Halafu na kule hata kule tunakowapeleka, unampeleka mtu afu baadaye mwenzako anarudi huko anasema kiko wapi? Mbona nimerudi?
Mjumbe anadai kutishiwa. Vipi kuhusu kituo cha polisi?
Tukaweka mkutano, tukaweka michango ya wananchi. Mwenye kujitolea jitolee, na sisi wajumbe tukaomba kwamba tupite kila nyumba ili kusudi kukusanya hela tununue matofali. Hapana, kwa mfano kama sisi wengine unaenda unapata 50,000 ndio umeishi hapo. Watu wagumu kutoa. Tena unamwambia bana, leti bana hii elfu moja kila kaya 1000. Anakwambia hiyo kazi sio yetu, hiyo kazi si ya serikali. Kituo cha serikali. Kaambia hapana. Hiki kituo tumejitolea sisi wenyewe wananchi, tujitolee, tujenge kwa usalama wetu. Vijana wetu wanakufa, vijana wetu wanapola boda boda.
Baada ya kuyasikia hayo, kamera ya Daily News Digital inafunga safari mpaka kwenye eneo panapojengwa kituo cha polisi Zavala. Wakati matukio ya kihalifu yakiendelea kutokea katika eneo hili la Zavala, hapa Daily News Digital imefika katika kituo cha polisi ambacho tangu kimeanza kujengwa kwa nguvu ya wananchi kimetimiza takriban mwaka mmoja, lakini mpaka sasa hakijakamilika. Walalamikiwa hapa ni wenye mabucha. Hebu tuwasikilize, nini kauli yao juu ya madai haya?
Na kama atakuletea hiyo nyama ambayo haina muhuri, basi hapo unaweza kusababisha madhara. Kwa hiyo huwezi kuichukua kama muelewa mfanyabiashara, kwa sababu unaweza kukuta nyama ina vidudu, watu wakapata madhara. Kwa maana kama mfanyabiashara wa nyama tuna vigezo ambavyo vinatakiwa ununue nyama kwa design hii. Ndio maana kunakuwa buchani tuna DFDA, tuna leseni, unaona? DFDA ni dawa na chakula na nyama veterinary. Lazima wao wapo kwa ajili hiyo, na tunapewa mafundisho vile vile nyama inatakiwa iweke katika ubora gani.
Ila nimefanya utafiti, kuna baadhi ya mabucha anauza nyama hizi ambazo hazijatokea kule.
Hivyo vitu ambavyo ni vipo kwa binadamu, huwezi kuzuia hayo mambo, yapo, yanaweza kafanyika.
Kuna baadhi ya bucha zinauza nyama haina muhuri, lakini mambo yanaenda tu fresh. Hili unalisemaje?
Hiyo ni ndio hivyo, yani changamoto kama hizo zinapata baadhi ya watu ambao wanashindwa, sijui niseme kuzifikisha machinjioni kule, wanachinjia maeneo ambayo sio husika.
Kuna mabucha ambao ni maalum kabisa anauza nyama ambazo hazina muhuri na anafahamika,
Kwa kuyafahamu siyawezi kuyafahamu, ila kuna baadhi ya watu huko, sio maeneo ya hapa, maeneo ya huko mbalimbali kabisa.
na maisha yanaenda fresh.
Mdogo mdogo wanasongesha pesa.
Ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu ndo kama hivyo, watu wa bodi nini wawe makini, wazingatie taratibu zote zifanyike, nyama inayochukuliwa machinjioni. Tena ikiwezekana waweke hata ukaguzi tu ambao unakuwa uko sahihi, yani wa kukagua katika mabucha.
Grade nzuri tu, nyama nzuri hivyo, yani kisingizio na kwa kuwashawishi wateja kwamba mimi bana nachinja mwenyewe, kwa hiyo naleta nauzia mi bei ya machinjoni, mimi nauzia hapa kutokana na ugumu wa biashara machinjoni.
Viongozi wa usalama hapa ni mwenyekiti wa mtaa wa Zavala pamoja na polisi kata wa Buyuni. Nazungumza nao kwa njia ya simu juu ya adha hii inayokumba wananchi wao. Juma lililopita tulifika huko Zavala shina namba 5. Tulipewa madai ya wafugaji wanaibiwa ng'ombe zinachinjwa, wanaondoka na nyama, watu wanaenda kuuza. Sizo taarifa unazo mwenyekiti?
Ninazo na mnajua.
Mjumbe wa shina namba 5 ametueleza kwamba ulinzi shirikishi kwake haupo, kwa maana umekufa kutokana na wananchi hawachangi pesa, na wanapokamatwa kupelekwa eneo husika kwamba wakachukuliwa hatua, hawachukuliwi hatua na badala yake unarudi mtaani na kumtishia tena yeye. Ukiwa kama mwenyekiti, hili unalifahamu?
Sasa ndo mimi najua kila kitu, ndio maana nashangaa huyo polisi kata anavyosema kwamba sijui imefanyaje, sijui apewi sheria namna gani. Kama hivi watu wanakamata wanapeleka, sisi tunakamata hatuna silaha. Unaona, ukiwapeleka watu kama hivi wanarudi tena mtaani wanakuja kukutishia. Hebu niambie mwenye dhamana hapo kubwa ni nani?
Lakini umeniambia kwamba mtaani kwako huu ulinzi uko vizuri, ndio maana nimerudi hapo.
Upo. Sasa kama hivi watu wanalinda na wakiambia kuchanga hawachangi, wakipelekwa kupelekwa hawatiliwi maanani. Watu wanachanga, wanalinda.
Na kama wanalinda
Sio mimi na mashina 12 na mashina 12.
na kama wanalinda ulinzi upo, kwa nini watu wanaibiwa ng'ombe na zinachinjwa?
Wewe mdogo. Watu kwa nini wanaibiwa wakati stakishari wenyewe walipigwa risasi na wako na nini? Unaweza kumaliza wizi kweli unafikiri bibi yangu? Kumaliza wizi huwezi, ila wote tunafanya hivi kwa kupunguza. Yaani kumaliza wizi kabisa nchi nzima, kungekuwa hakuna askari basi.
Mimi ni polisi kata wa kata hii ya Buyuni. Kata yangu mimi na mitaa 11. Lakini katika mitaa hiyo 11 mtaa unaonisumbua ni Zavala. Na kwa nini unanisumbua Zavala? Kwa sababu ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa anaitwa Chiku Mwavitambi. Na ninavyokuambia hapa juzi nimeenda kwa kamishna wa polisi jamii Ilala juzi kushinda jana kwenda kumpa hiyo taarifa, kwa sababu yeye ushirikiano ambao anatakiwa mimi kunipa hanipi. Kwa nini? Mimi nilivyokuja Buyuni kufanya kazi nilikutana na matukio mengi sana ya bodaboda wanauawa na nini, umeona. Nikapiga kazi. Sasa siku hiyo tulivyoenda kuzika bodaboda mmoja alikufa, wananchi wakanitaiti, wakawa wanasema bwana, tunataka kituo cha polisi
Ndio.
Zavala. Nikamwambia mnataka kituo cha polisi, mna eneo? Oh, afande, sisi tumeshajenga sehemu, twende ukaone. Umeona, nikaenda kukagua hicho kituo, ni kitumba tu kimoja viwili tu alijenga pembezoni mwa nyumba ya mtu. Nikamwambia hapana, hichi hakiwezekani. Kama mna eneo kubwa hiyo kujenga kituo kwa nguvu ya wananchi inawezekana. Sawa, sisi tunajitolea, tunaomba ramani. Akatokea mwananchi mmoja anaitwa Minja. Alipotoa eneo, wananchi wakaanza harambee ya ujenzi wa kituo cha polisi. Wakati hilo eneo limetolewa na harambee imeanza, kumbe yule mwenyekiti naye alishajengaga eneo lake, yani aliishia kwenye foundation naye. Kile kituo wananchi hawakitaki. Umeona, hawakitaki kwa sababu gani? Kwanza sio ramani ya polisi, lakini cha pili kimejengwa kwenye open space, lakini cha tatu pembeni yake kuna kanisa.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.